Sio majini tu bebi wangu, nitakupandisha mpaka masibiani. Ila mimi mwenzio kijiko changu sijatosheka, nahitaji ukaniongezee tena kijiko cha pili.
Baby, kama umetaka ni nani nibishi, malkia wangu.
Hiyo ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Twende kakufurahisha mpenzi wangu, sitaki hata utembee.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la
Mi sawa kwanza kuumiza. Mwanaume mpaka sasa hivi hajaamka saa 2 hii. Tegemea zumi ndo nikamwamsha, ajue kama wajibu wake asubuhi kuamka akatafutie hela atuletee hapa watu tule. Haya watoto mpaka sasa hivi wataamka atataka vitumbua, mi ndani hata mia sina, na yeye ndo baba tunayemtegemea. Lakini mwanaume huyu hebu nimalize kaka mimi hapa. Ndio nikamwamsha akatafutia huko maskani kwake, maana yake mwambie baraka kuvuta sigara tu. Ya Mungu, wanaume wa siku hizi hawa tunawavaa, mwisho wa siku tunavaa matatizo. Hatari. Tagie mimi kaka nikamwamshe bonge la bwana. Hapa sipoamshwa hapa. Sasa oh, umenichelewesha, kumbe yeye ndo kaichelewesha. Malize mimi. Kamwamsha. Maana baba hasikii mpaka amshwe. Hebu nitoe na tamba langu kwanza likauke mapema nikadeke chumbani. Hebu niende kwanza. Nimesahau vyombo kuviweka vizuri hapa kutoa uchafu ili. Maana kujua. Niende kwanza kachukue maji. Choka, kaoshe vyombo hapa hivi. Kamwamshe huyo mwanaume, maana yake hata haeleweki. Mpaka amshwe ndo aende huko kazini. Mwana nikaoshe vyombo kaka niwahi kumwamsha yule mwanaume maana yake. Vile nifanya makusudi bora maana na hivi na ulala.
Dada, habari?
Salama.
Kwema.
Wema.
Wewe ndo mke wake Gaigai?
Ndo mimi.
Kwani hujapewa utaratibu humu ndani?
Sijapewa, hiyo sijajua kama leo zamu yangu.
Wapi? Sio kule kichafu bana. Mnatufanyia mambo gani? Mbona zamu za wenzenu vyoo vinakuwa visafi?
Na hajaniambia na wala sijui.
Sasa ungemuuliza wakati alivyokuleta, ungemuuliza angekupa utaratibu wa humu ndani bana. Mambo gani bana, tunaingia chooni tunakuta vyoo vichafu afu saa 2 hii.
Na hata hivyo nilikuwa sipo.
Mtu unalala mpaka saa hivi. Mwacheni mambo yenu bana. Fanya fast akafanya usafi, tunataka
Umeshakucha tena. Kwani vipi? Mbona kama mizozo mizozo kuna nini?
Haya, pia mwelekeze jinsi ya kufanya. Mambo mengine sio mpaka tuongee.
Unapofika hapa jaribu kuuliza hata kama ni mgeni, dada 80 1 2 3 akuelekeze.
Dada, mimi nimekuelewa, ila mimi maneno maneno mengi sipendagi mambo ya kiuswazi, ila nimekuelewa, nitaenda kufanya hilo jambo. Siwe na shida sana.
Oh.
Samahani.
Basi sawa, kama haupendi ni vyema ukafanya usafi ili hayo mambo siyasikia, lakini usipofanya mambo utayasikia. Upo dada?
Haya, okay, nimekuelewa.
Haya, nenda katufanyie si usafi ndani.
Haya.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la
Dada samahani. Samahani, naomba nikuulize. We ni mwenyeji mtaa huu?
Mimi mwenyeji mtaa.
Hivi hapa genge zuri lenye vitu vizuri vizuri linapatikana
Unaona mtaa huu? Unaona iko naye hapa hii?
hapa?
Unakunja hivi. Kuna mama anaitwa Mama Musa. Vizuri.
Kweli?
Ni kweli dadangu, kwa nini nikudanganye?
Ni kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Mimi naitwa Pamela.
Nafurahi sana kufahamiana na wewe.
Ah, basi tuende uko unaelekea hivi.
Naelekea hivi lakini dada, kitu hiki kimoja usisahau. Yaani huu mtaa una vibaka wengi. Mimi juzi kati hapo nimepolwa mwenzako.
Dadangu unazungumzia swala la vibaka? Mi nimekuja tu juzi lakini hizo habari ninazo. Nimekabwa mi karibia mara mbili kote.
Hatari, tuwe makini tu.
Yaani, twende basi sasa unaelekea huku. Haya. Ah, jua kali jamani. Jua kali hatari. Kwa huyo mama ana vitu vizuri vizuri gengeni.
Ni vizuri.
Ndizi shilingi ngapi?
Hizi hapa.
200 200.
Ah, mimi nataka huko. Nakata mwenyewe.
Ngoja watolee. Hapa 100 100 300 500.
Kweli ana. Kwa hiyo ndo genge lako hapa.
Ukipita nao kuna mtu alikata ndizi akauweka.
Kweli ana vitu, kweli ana vitu vizuri vinaonekana. Nazi nini? Basi na mimi nitakuwa nakuja hapa hapa.
Ndizi zipi za buku?
Umeona nyanya hizo hapa?
100 300 500.
Vitunguu na nazi je?
Kitunguu 200 Nazi 1000.
Hadi wekee nyanya, vitunguu na nazi.
Sawa.
Shilingi ngapi mama?
3000.
Ah.
Asanteni, karibuni sana.
Haya, haya, asante.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia.
Bibi, asante. Kutegemea toka jinsi kilichotokea kama ningekuwa sawa. Yaani kwa sitamani hata kukuona.
Hakuna fundi zaidi yangu anaweza kukutuliza.
Ya kweli hayo.
Ah, si moja tulia.
Ila muongo wewe.
Unajua shida wanawake, mkiambiwa ukweli mara ya kwanza inasumbua sana.
Ukweli wa kuniongopea.
Ona. Unajua bora mtu akudanganye afu kisha ingia na kuambia ukweli. Au unasemaje?
We muongo.
Nasema nani nimekupenda vibaya sana.
Nakupenda pia.
Je, kitu chako usome kitu gani kia Mungu? Maana tusijawahi kukipata, yani kila nikifikiria kaeka nini huyu humu.
Ila baby, naomba nikajiandae, kuna sehemu natakiwa kwenda.
Unaenda wapi?
Nenda kwa dadangu. Aliniita toka jana, ndio.
Safari mbona ghafla sana?
Hapana, sikukupa tu taarifa kwa sababu yani ilikuwa hatuko vizuri, ila tunakwambia.
Unanichanganya wewe. Sijui pitia sehemu nyingine ujue.
Hapana.
Rudi saa ngapi?
Nitakujulisha. Maana najua niendako nifika.
Take care. Umebeba moyo wangu. Trust me.
Haya sawa, ila mimi sikuamini tena 100%.
Why?
Wewe kwa pigo lile hata ungevumilia.
Upe ndo umeushusha kwangu, si ndio? Kama hujanipenda kama hujaushusha mimi simpende.
Kupenda na kupenda ila Nisije nikaingia mzima mzima tena kwa mara nyingine. Yaani hapa niko nusu.
Jiachie zama.
Poa.
Anakwambia zama una vitu vilivyo vitamu chini. Yeah. Ila sema una vitu vya ziada sana. Yaani kila nikijitahidi wapi.
Unanichelewesha, ngoja mimi niondoke.
Sasa usichelewe kurudi basi.
Hamna shida.
Si unajua inabidi tufanye kama dosi.
Moyo ukae sawa.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia. Tafuta furaha, be happy. Tafuta furaha, be happy. Tafuta furaha, be happy. Maisha mafupi, bwana we, maisha mafupi.
Mwanangu Gaigai sijui uko wapi leo. Asubuhi nimeenda kwao hayupo. Nimeenda kijiwe cha kule Kigogo hayupo, sijui atakuwa wapi Gaigai. Gaigai anazingua sana.
Ah, kipini Bayoda
Niambie mwanangu sana. Bwana umeniweka. Siku hizi una tabia ya kuniweka sana mwanangu.
familia basi babu chula nini
Sikiza nikwambie. Tumekuja kupanga kazi. Mimi nataka kazi na unipe kazi faster.
uhakika. Sema nini mwanangu, kuna kinega mmoja hapo mtaani naona ananiletea rushwa sizo babu, sababu kila nikimpelekea madini babu ananifelisha, yani ananitapeli kiufupi.
Ndio. Taarabu nyingi.
Tarabu nyingi, afu ukizingatia babu, mimi niko na askari wa kutosha kipini familia.
Sasa.
Japo juzi kati mama mtu kaja kaleta noma pale kijiweni, oh unajifanya shirikani sijui nini, enjoy maneno yale yaliniuma. Wewe sio mimi wa kunipanga vile.
Sasa. Sasa
Yaani sawa sawa, afu wewe una support yani.
ona leta mwanangu, tatizo wewe una mind. Una ile kuwekaweka vitu rohoni. We sio demu kwa kukaa una mind yale mambo yashapita. Mimi kisema ni ubora unifanyia wewe tutaelewana.
Basi tu sikiliza
Alafu tusipige kelele hapa, mazingira jamaa wanapita sana.
sawa. Kwani mali zote, sikiliza basi kwanza, mali zote huwa unahifadhi hapo unaposema
Sio zote.
sio zote. Uhakika sasa.
Ile chimbo lingine kule.
Ah, ile la Tegeta.
Tegeta.
Sasa sikia familia yangu. Wewe si unataka kazi?
Nipange. Yes.
Mimi kazi nitakupa. Wenzetu kwanza tuingie mtaani hapo, kuna mtaa mmoja unaitwa Skelebao hapo, nadhani unaupata ule.
Haina shida. Napajua.
Kuna mchumba mmoja babu ananiletea pigo sizo. Kwa hiyo wenzetu tumzukie sasa hivi kama vipi atukinde pesa zetu, baridi mwanangu tuenjoy. Dakika za mwisho mwenyewe lini hujalipuka babu, si hujalipuka kitambo.
Maana yake sana.
Hujamisi mwanangu.
Haina shaka. Ila mimi nitaka nini? Kacheki ball mwanangu.
Bole.
Sinasikia Yanga wanacheza leo.
Ah. Mpira achana nao babu, huyo hapo wote mwanangu anayeangalia mpira staarabu nyingi, si tuko kwa ajili ya kazi.
We shabiki mandazi wewe.
Au sio?
We shabiki mandazi mwanangu.
Achana naye wenzetu hivi familia yangu.
Haina shaka.
Tafuta furaha, be happy. Tafuta furaha, be happy. Tafuta furaha, be happy. Maisha mafupi, bwana we, maisha mafupi, dada we, shida zipo, tafuta furaha, shida ziishi, tafuta furaha.
Naona kumepoa, unaelewa eh?
Umepoa.
Yeah.
Oe, Kariakoo Kinondoni.
Hii kali yako ya vipi? Tulia basi kwanza, mbona kama mapepe?
Kwani vipi?
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana, visa na visa, visa na visa, visa na visa, Maisha ya mtaa siyo lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika, ni desturi kijana uni.